Okay, bwana, sasa hivi ukizungumzia nafasi ya mshambuliaji Simba Sports Club inaonekana sio tatizo tena kama ilivyokuwepo hapo awali. Msimu 2024 2025 utakuwa wa kivingine kwa Simba Sports Club, na hii ni baada ya sajili mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya katika upande wa washambuliaji, jambo ambalo lilionekana kama kuwa tatizo msimu 2023 2024 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mbalimbali, lakini sasa hivi wamejidhatiti kufanya vizuri katika NBC Premier League, Mapinduzi Cup, CRDB Federation Cup pamoja na michuano ya shirikisho kuhakikisha wanatoa vikombe hivyo kwa weledi na kwa ufasaha. Sasa dosari kidogo imeanza kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club leo hii kupitia ukurasa wao ama kurasa zao za mitandao ya kijamii. Uongozi wa Simba Sports Club umeweza kushare nasi taarifa kumhusu Leonel Ateba. Tunamzungumzia Messi wa Simba huyo, baada ya kuenea kwa taarifa za yeye kutokuwepo kambini hivi karibuni. Uongozi wa Simba Sports Club leo hii umekuja na taarifa ama majibu ya mchezaji Leonel Ateba kwa nini hayupo kambini. Bwana, inasadikika mchezaji Leonel Ateba amepata dharura kidogo na ameelekea nyumbani kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, lakini atarejea muda si mrefu na kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kuliendeleza gurudumu la kuvikusanya vikombe. Lakini pia uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuwaomba mashabiki waweze kupuuzia zile taarifa ambazo zilikuwa zikienea kwa kasi mitandaoni kumuhusu Leonel Ateba. Ishu hiyo kama ilivyo nimewasilisha. Nipende kukushukuru wewe ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe channel yetu, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu na kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii. Pia unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.